Hello ndugu jamaa na marafiki wote ambao mnanisikiliza. Kwa majina naitwa Louis Amon Shekaoneka. Ni mwezeshaji wa somo hili la kompyuta na utakuwa nami katika kukupa computer skills kuhusiana na computer skills zote zinazohusiana na kompyuta, na nitawaleteni kwenu mafunzo haya kwa kutumia lugha ya Kiswahili. Kwa hiyo kwa kwanza kabisa tuangalie topic au mada ambazo zitakuwa zinahusiana na computer skills. Mada ya kwanza kabisa itakuwa ni Introduction to Computer, difference between input, process, storage, output, data and information, component of computer, component of CPU, difference between CPU and the system unit, machine language or computer language, computer cycle or machine cycle, history of computer, type of computer, difference between software and a program, type of software and its function, computer memory, type of memory, difference between RAM and the ROM, type of RAM and the ROM, system unit and its components, function of computer, troubleshooting, Microsoft package yote, maisha Word, Excel, Publisher, PowerPoint and Access, how to install Windows 7, 8 and 10 by using different devices such as flash and CD. Tukianza na mada ya kwanza kabisa, Introduction to Computer. Cha kwanza kabisa inatakiwa tufahamu the term computer, neno computer hili limetokana na nini? Neno computer limetokana na nini? Anasema the term computer is derived from the Latin terms or words, kwamba neno computer limetokana na neno la Kilatini ambao neno la Kilatini linaitwa computere. Computere au la mtu mwingine anaweza kusema kwamba computer limetokana na neno kucompute. Kucompute maana yake kufanya nini? Kwa msema kwamba computer, this is means to calculate or do all mathematical calculation. Kwa kucompute au kucomputer maana yake ni kufanya mahesabu. Mahesabu gani ambayo anaizungumzia? Tukizungumzia mathematical calculation tunazungumzia ni vitu vinne ambavyo vyenyewe ni basic. Kwamba tunapozungumzia mathematical calculation tunazungumzia kuwepo kwa addition, kujumlisha, subtraction, kutoa, multiplication, kuzidisha na division, kugawanya. Lakini sasa kompyuta inafanya addition, inafanya subtraction, multiplication and division ya nini? Kompyuta inafanya matendo haya manne kwa upande wa data. Tutakuja kuangalia nini maana ya data. Kwa hiyo neno kompyuta limetokana na neno kucompute. Kucompute maana yake kufanya mahesabu. Unafanya mahesabu ya nini? Kompyuta inafanya mahesabu ya kuongeza, mahesabu ya kupunguza, mahesabu ya kuzidisha, mahesabu ya kugawanya. Kitu gani? Inafanya mahesabu hayo yote ya kugawanya data. Na mwisho wa siku tutakuja kuangalia nini maana ya data. So don't worry, usiwe na shida na usiwe na shaka lolote. Tutakuja kuangalia nini maana ya data, nini maana ya information. So anasema computer cannot do anything without a program. Computer haiwezi kufanya kitu chochote bila kuwepo na program, bila kuwepo na program. Kwa hiyo kitendo cha kufanya addition, subtraction, multiplication and division of data, kunakuwa na program, specific program, program maalum ambayo inaweza kufanya addition, subtraction, multiplication and division. Bila kuwepo kwa programu yoyote, kompyuta haiwezi kufanya hivi vitu. Kwa hiyo neno kompyuta limetokana na neno la Kilatini ambalo linaitwa computer, au mtu mwingine anaweza kusema kucompute. Nini maana ya kucompute au nini maana ya computer? Kucompute au kufanya computer, it means to calculate or do all mathematical calculation, or do all mathematical calculation. Na maana ni kufanya mahesabu, kufanya mahesabu. Okay.
Nani ambaye aligundua kompyuta? Tunasema the father of computer, father of computer. Nani ambaye aligundua kompyuta? Oh, kwa hiyo ukija kuangalia hapa kwamba unakuja kugundua kwamba Charles Babbage from India, huyu ndo anaita grandfather, huyu grandfather, huyu ndio ambaye alikuja kugundua kompyuta. It's called the grandfather of the computer. Huyu ndio ambaye alikuwa ni amegundua kompyuta. And the first mechanical computer designed by Charles Babbage was called analytical engine, kwamba kompyuta ya kwanza kabisa ambayo aliweza kuitengeneza huyu Charles Babbage ilikuwa inaitwa analytical engine, ambayo ilikuwa inatumia read only memory. Read only memory ni ROM. Tutakuja kuangalia kitu kinachoitwa ROM in the form of punch card. Kwa hiyo ilikuwa inatumia katika mfumo wa read only memory. Hivyo tutakuja kuviangalia baadaye nini maana ya ROM. Kwa hiyo tunakuja kupata hapa kwamba kompyuta ilitokana na neno kucompute, na hili neno compute au computer imetokana na neno la Kilatini, akimaanisha kwamba kucompute au kucompute ni kufanya calculation au do all mathematical calculation, do all mathematical calculation, ambayo mathematical calculation anazungumzia four basic mathematics calculation. Anazungumzia zile mathematical calculation nne ambazo ni addition, subtraction, multiplication and division. Lakini anafanya addition, anafanya subtraction, anafanya multiplication na division ya nini? Ya data. Lakini akasema kwamba kompyuta haiwezi kufanya kazi bila kuwepo kwa program. Tutakuja kuangalia nini kati ya tofauti ya program na software huko mbele. Na aliyegundua kompyuta kabisa anaitwa Charles Babbage, na kompyuta ya kwanza ambayo alitengeneza ilikuwa inaitwa Analytical Engine, ambayo ilikuwa inatumia ROM, read only memory. Baada ya hapo Charles akaja na maana halisi sasa ya kompyuta. Nini maana ya kompyuta? Tunasema meaning or definition of computer. Computer is an electronic machine au device which accept data as input, process, store and give output as information to the user. Computer ni electronic device, ni device electronic au machine electronics ambayo ina uwezo, which accept, ina uwezo wa kupokea, which accept, ambayo inapokea data kama input, inapokea data kama input. Tutakuja kuangalia nini maana input, lakini vile vile ikishapokea data and input, then ina process, inafanya, inachakata kile ambacho kimepokea. Baada ya hapo kinaenda kuwa stored, kinaweza kawa stored either temporary or permanent, and vile vile ina give, inatoa output zao kama information kwa user. Kwa hiyo hii ndiyo definition of computer. Unapotaka kueleza nini maana ya computer, hakikisha kuna vitu vinne lazima viwepo. Hakikisha lazima kuna kitu kinaitwa input, process, store and output. Kwa hiyo computer is an electronic machine or device ambayo ina uwezo wa kupokea data kama input. Then ikishapokea data as input, inachakata kile ambacho kimepokea input, baadaye kinaenda kuwa stored. Baada ya kuchakatwa kinaenda kuwa stored either permanent au temporary. Then kile ambacho kimekuwa stored temporary kinaenda kuwa output as information kwa watumiaji. Kwa hiyo sasa baadaye ndio tutakuja kuangalia kwa nini tunaita data, kwa nini tunaita information. So kutoka kwenye maana yetu ya kompyuta tumeona kuna terminology mbalimbali, kuna maneno mbalimbali ambayo yamejitokeza natakiwa tuyafahamu. Neno la kwanza kabisa tunatakiwa tulifahamu kuhusiana na input au tunaita data. Input maana yake ni raw information entered into a computer from the input device. Hii input inakuwa ni raw material au raw information ambayo yenyewe inakuwa inaingizwa katika kompyuta kutoka kwenye